Mtu akiniuliza swali ya security CPT tunakosa. Okay, unashindwa Murkomen amejam nini? Kumbe Gucci ameenda.
Eh.
Alikuwa anatobana sisi tukiwa msituni. Unaniambia mambo ya Kenyatta. Kwanza nakumbuka bro ya Grand Mbuyi jo.
Eh.
Ukitaka jo hii sugar is spike, taja tu Kenyatta.
Mm.
Usiniambie mambo ya ubwa.
Natoke.
Anaweka tu simiti kwa chojo. Nasema nimetoka.
Eh, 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 eh.
Mlikuwa mnataka nitoke. Mwenye atakuja hapo aongee na Piwota
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So yeah, kabla tuanze show, wacha tukuremind kuwa tumeanzisha a WhatsApp group, na hii WhatsApp group ni ya kukumbuka ama ya kutu help kupatia buda ya Zack a great send off, si ndio?
Yeah.
Yes, so baki umechekio link iko hapa kwa description. Baki umejoin, na vile tumesema, toa ndugu, toa dada, toa hata kitu yote kaa ni ndogo, si ndio?
Yes. Yeah.
Yeah, tubaki tumepatia buda nili like the send off that he deserves, because don't forget, man, funerals are super expensive.
Mm. Yeah.
Yes, and that's the reason why tumekuja kwenyu jo, tuambie jo this time jo mtusaidie, tubaki tumecheck ni aje, alafu tukiwa na more details on the funeral, maybe kama uko hizo maside za ni Kendu Bay, si ndio?
Mm. Kendu Bay.
Tuko na more nini, tutabaki mi most probably na plan kuishia. I think this time nafaa kuona na ira ya ione ujakani jo, ira ndio
Okay.
Oh.
inakuwaga na 9 to 5, so ni tricky kwako.
Mimi manzee juu ya wera hata nilikuwa nakuuliza flight za kwenda Kisumu sasa zimefika ngapi?
Yeah.
Okay.
Sababu at least niliona ka airport kamekuwa revamped, you guy.
Yeah.
Naweza taka kuingia Kisumu airport, you guy.
Yeah, kuna vile tuko serikali, tuko serikali,
Mm.
Ah, mko ndani ya serikali.
tuko serikali.
Yeah.
Yeah, unajua rubu tuko.
You guy, inafaa nitembee hiyo tao.
Robert. Kendu Bay iko pande gani?
Ah, ni rubu tuto.
Kendu Bay iko which side?
Masaiza Homa Bay think I still.
Oh, Homa Bay. Oh, kwa Glado.
Yeah, kuna sasa unaendaga, unajua vile mnakwambiaga
You guy, kuna island
Kwa Glado.
unaendaga hivi ukiwa ujakani, alafu kuna kona fulani shakwambia kuna Katito, unapiga hiyo kona ya Katito.
Eh. Mm. Mm. Yes. Eh.
So unaenda nayo.
Oh, kuna island ngapi huko?
Okay.
Sababu nasikia kuna Rusinga Island. Rusinga
Hiyo area iko na ma islands kibao.
Malan kibao. Ah.
I think hata ni tukienda hiyo area mi na hiyo raya lazima
huko Kisumu eh?
Mm.
tutandike ka podcast huko.
Yeah.
Like unakuwaga na it's such a beautiful nini pia.
You guy, unajua mimi nilikuwa nafikiriaga kitambo Lake Victoria tu ni unajua ni kaa coast, ni kashom na nikaambiwa unasema nini bwana, iko island.
Mm.
Nikaambiwa Rusinga Island unaingia Lake Victoria.
Mm.
Nikamwambia oh, naweza taka kuenda huko basi.
Mm.
Yeah, I think tukienda hizo area tutabaki tumetembea kidogo, but vile tumeambia wasejo, msisahau jo, tutatry kupatia buda DJ Zack a great send off.
Yes.
So tafadhali tusaidieni jo this time jo, tumekuja kwenyu jo,
Yeah, M N O. Yes.
Yeah.
Yes. And also kulessen the financial burden.
tumejihumble. Yes, cause inakujaga na finance burden ingine jo.
Yes.
So hiyo WhatsApp group join hapo, alafu utapata namba ya kusend, the treasurer akiwa ni Mr.
Mm.
Ian Thiongo. So uki send do alafu one jo do umesend kwa cheki, oh, ni Ian Dedan.
Yeah. Si Ian Thiongo. Eh.
Yeah.
Yeah, inaweza kuja kuna sometimes you letter zote tatu na, but sana sana Ian Thiongo.
Dedan.
Yes.
Lakini ukiona Ian Dedan Thiongo iko sawa.
Yes, cause baki umetuma kwa Gloria Wabua.
Huyo ajui story ya Ajui.
Je, Gloria Wabua. Je, kuna raya ilikuwa majuu inatuma do,
Sijui mi Gloria ni nani.
Wacha tukushow.
instead of itume do kwa 524151, ilituma kwa 542151.
5-1.
Kaikapata na madha fulani inaitwa Gloria Wabua, you guy. Gloria Wabua aje kutabua you guy.
Hatambui.
Ye ibaki imeenda hivyo. But so talking of deaths,
Ah, yeah. Yes.
Yes.
another death that happened this week, na hii death nasikia ilibaki imeshtua the corridors of State House.
Yeah. Yes.
So nyi mkisikia kuna death imeshtua the corridors of State House, which death comes to mind?
Yes. Someone related to anaitwa nani?
Some way.
Somewhere.
Yeah, so kama si hivyo maybe Ichung'wah.
Someone. Yeah, yes, of course.
Sa unajua story ya death ya Ichung'wah, like Buda Ichung'wah,
Yeah, yeah.
Mm.
ili happen at a time that another death iko ina happen in Italy, you guy. Alafu hii death ya Italy ilikuwa death of a fashion designer. Na you guys unajuaga State House inakuwaga inguo imekuwa designed wapi? Taking Kenya tupa nje.
Yeah. Stop am.
Italy, yes. So you guys nasikia jo ilibidi jo Samoei jo, kwa Samoei hako anajua.
Yes. Mm. Mm.
So yeye aliona tu article fulani, alienda tu online akaona maruto mastugo kadhaa akakatsika, afu akaona Italian designer dies.
Mm. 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 Crisis meeting.
Alafu the first thing Samoei akasema, oh God, not Stefano Ricci. And akapata ni Giorgio Armani.
George, yeah, he's a cheap one.
Akasema, yes, thank God. Yeah.
Eh?
Hiyo raia upendaga Stefano Ricci.
Ah, lakini si unaweza pata Armani ndio na supply ya kina Sudi.
Zi guy ya ajali jo.
Zi.
Zi obuda waka ni strictly Stefano Ricci.
Eh. Eh.
Ruto.
Eh.
Yeah, viatu ndo nilishtuka amevaa Ferragamo.
Oh, you guy.
Oh, Ferragamo ni nani?
Yeah.
Samuel Ruto.
Yeah, Samoei jo.
Stefano Ricci.
Oh. Yeah, ina make sense.
Yeah.
Yeah, so Rael alikuwa ameshtuka jo.
Well, you know.
Eh.
Alikuwa ameshtuka jo, who is this guy?
Mm. Mm.
Who is going to design my next shirt?
Wazee, eh.
He can't be.
Yeah.
Mm.
Where will I buy my next shirt?
Hey, Joe.
Unajua Rael ni bambaga na kitu moja.
Mm.
Before ikuwe president, haikuwa inavaa hizi vitu expensive.
Mm.
We nipatie niombe one photo ya Ruto kama amevaa red bottoms akiwa deputy president.
Mm.
You guy, kuna video fulani akiwa kwa
Hakuna. Mm.
Hakuna.
treadmill.
Mm. Mm.
Na hizo ni viatu za wadhi hicho.
Mm.
Ile sijui kama alikuwa ni MP ama just first time DP.
Mm. Mm.
Alikuwa ka treadmill kake. Hamjaicheki?
Hata kuna time amevaa hizi za tao, hizi
Mm. Mm.
Hiyo kinyasa.
manaiki za tao.
Ah.
Yeah.
Hiyo hata haikuwa ati ni nini, ati ni zile ma training whatever, ni zile vinyasa za baki.
Mm. Mm. Mm.
Zenye ulikuwa unachukula tu wadhi.
Mm.
Na hiyo kiatu ulikuwa unaona yenyewe imechapala pale ni Sugoi jo.
Oh. Oh. Kwa hivyo ni kama hakuwa anajua akina Stefano ama ni doa haikukua.
But first
Do haikuwa jo.
Mm.
time I think watu wa kuanza kumulika ilikuwa ni belt jo. Belt ilikuwa ni ya 200K.
Yeah.
Belt ilikuwa ni ile crocodile.
Yeah, ilikuwa ni belt jo.
Nilionaga ukireview ilikuwa ni crocodile belt.
That was the first time.
Yes.
Yeah.
The first person nilionaga ni Gabriel Oguda. Amesema hiyo crocodile belt. Unajua mimi sikuwa najua ngozi ya crocodile ni bei kali hivyo, you guy.
You guy njoka
You guy una jamii naweza enda Kisumu, you guy nishike moja mkia njo.
shike nyang.
Nyang.
You guy nishike nya.
Nyang, nyang.
Waga mnazi hunt kweli?
You guy nyang. Unacheza na
Waga mna hunt
Unyanyue nyang.
nyang.
hizo vitu kweli?
Azi, funny enough Wajaka.
Am huntigi hizo vitu? You guy amuagi hizo vitu?
Wajaka tunakuwaga tu ni strictly fish jo.
Eh?
Nyang hata rao hatumesigi na rao.
Amkulagi?
You guy jo rao.
Si ni hippopotamus ama?
Yeah.
I'm messing any form of rao.
Hatumesigi na rao you guy.
So vile nilisikia ni crocodile leather belt. Nikajijazia you guy, wewe ndio unalalisha you guy.
Hii raya, wacha to go back to zile siku za aki campaign.
Eh. Mm. Mm. Mm.
You got waliendaga tao akamtafutia zile viatu zile za 3500 shillings.
Mm. Mm.
Cheki jo.
Eh.
Alikuwa amezipigilia jo. Alikuwa anatry kumachisha hiyo yellow na green.
Mm. Mm.
Hakuwa anavaga vitu expe. Nacheki.
Alikuwa anavaa vitu za keraya kabisa.
You guy as soon as amekuwa president.
Hizo si ni kama zile zangu ushindi hapo chini. Hizo zimeandikwa ushindi.
Yeah. You guy as soon as amekuwa president,
Mm. Hizo njumu nimezi. Mm.
Yes.
You guy imekuwa ni strictly you guy.
Stefano Ricci.
Italiano.
Kiatu yoyote ya less than $1,000.
Mm.
Asema, unajua, Ruto toa gani?
Mm.
Itafanya mguu yangu inuke. Yeah, nataki miguu inuke kabla nukishia wa Kenya.
Oh, Basi nini? Wanafaa kumpatia nini discount you guy.
Stefano Ricci.
Stefano anafaa kupatia Ruto discount.
Alafu Stefano Ricci anafaa kujua nini hata nini tunafaa kuandikia the whatever family, inaitwa Giorgio Armani family.
Mm. Mm.
Sema please do not scare our president like that. Ati, all Italian, take it, all Italian designers stay alive. Yeah. Hapo unajua gani?
Yeah.
Ati Versace don't die. Nasikia Versace died. Haja Versace alidedi kitambo.
Oh,
Gucci huko?
Versace alikuwa mse, alikuwa anachezea the other team, si ndio?
Versace pia alikuwa gani wa Italy?
Yeah.
Oh, Versace alikuwa?
Oh.
Alikuwaga gay pia,
Oh,
Oh,
if I'm not wrong.
okay.
Versace alikuwa nini? Wasonko nini? Louis. Huyo anakuwa die hard Wasonko.
Ah, nani, hapana.
Baka Ngodha ni Louis.
Zi.
Eh?
Wasonko ako alive.
Lonko si Louis.
Ako alive pale River Road.
Wako alai?
Louis Vuitton.
You talk.
Louis Vuitton. Kamau. Ni Louis Vuitton Kamau.
Ai, oh, unajua, Versace nilikuwa nafikiria ati alidedi of nini natural causes jo.
Ai, no.
He was murdered outside his Miami Beach mansion, Casa Casuarina, by spree killer Andrew Cunanan.
Ah, Gucci?
So hiyo ni Versace.
Okay.
So at least, but every other designer ule wa Italy ajue tu wakiendelea kukufa hivi watapatia
Mm.
Yes.
president wetu stress. Kusa atashindwa nguo zangu zitatoka wapi?
Mm. Mm.
Cheki, pata Ruto yuko, nataka nitembee uchi. Nataka nitembee uchi.
Gucci. What Gucci?
Designer wanakufa tu. Wanakufa tu.
Eh.
Sikia the same way.
Eh.
Nini Gucci akidedi.
Mm.
Ye Murkomen anatembea bila viatu.
Hey, you guy, Joe. Murkomen you guy atakuwa na hasira kwa press conference ya security. Mnaniuliza mambo ya security, si Na mnasikia Gucci amekufa, acheni uchi. Mtu akiniuliza swali ya security CPT tunakosa. You guy unashindwa Murkomen amejam nini? Kumbe Gucci ameenda.
Tunatembea uchi. Jo.
Huyu Giorgio Armani I think ndiye alikuwa na deal na akina nini au Faruk, Sudi.
Mm.
I think hao ndio wako depressed.
Yeah.
Yes.
Alafu sasa unajua one person le tumesahau jo. Huyu mse saa akidedi, hiyo siku utaingia State House, ufikirie like, wow, has State House turned into a mosque?
Mm. Mm.
Pata kila mtu ana viatu jo. Unajua nani?
Mm.
Christian Louboutin.
Yeah.
Ile raya ya red bottoms.
Yeah, red bottoms.
Hiyo raya ikidedi, ingia State House kila mtu anakuwa bila viatu jo.
Yeah. Yeah.
Wako iko nene.
Iko nene. Ay, ay, ay.
Yeah, jo. But yeah.
Huyo hafai kudedi mazee.
Talking of deaths, Buda nani alidedi? Ichung'wah. So rest in peace to Buda Ichung'wah. Mnafilaje juu ya like reaction ya Wakenya? Because kuna
Mm.
Vile naona wase wanamchekelea. Yeah.
Mkenya aliandika ati Kimani Ichung'wah's dad has rushed into Lee Funeral Home and closed himself in.
Mm. Mm. Mm-hmm.
He said he's not coming out.
Yes. Mm. Okay.
So, mnafilaje?
Anytime soon, eh?
Yeah.
Hey, you guy, kifo, unajua kifo si kitu ya kuchekelea mtu, sababu kifo unajua ni kitu hutokea kwa kila mtu.
Yeah.
But Ichung'wah pia ichukue kama lesson, aache kukojolea Wakenya sana. Juu kuna Wakenya hawatajali kaa ni kifo.
Mm.
Watapita naye. Because Ichung'wah pia kuna time, especially time ya maandamano, you guy aliongea mbaya maandamano ya
Aliongea mbaya.
Mm.
2024 na pia this year.
Mm.
So Ichung'wah pia ajue vile anaongelesha Wakenya. Lakini Wakenya pia kumefani ya kifo, you guy. Juu huo mzae manzi alikuwa amezeeka.
You guys sasa nashindwa.
Mm. Sahi wacha nikwambie
Wacha niulize.
Azina alikuwa ameenda huyo.
hii beef yote na netizens ama maGen Z ndio maana unacheki hizi unfortunate remarks zenye zinatokea related to the death. Alisema my own father, my own father, a very elderly man, they want to kill him.
Yeah. Alisemaga hivyo, alikuwa na accuse nani?
Alisema tuna target budake.
Alisema ni Gachagua ama alisema nini?
Gachagua anatry kwa kunini?
Alisema ni Gachagua ndiye anataka kupita naye.
Yes, but unajua time kulikuwaga, it was a height of sponsored goons. Kulikuwa na businesses zenye they were not even in areas za maandamano were being broken into.
Yes.
So the country was so sensitive to such remarks. Unacheki?
Yes.
I'm sure right now hakuna mtu mwenye who cares. Hata saa hii, do you know how nani Mama Ruto looks like?
Yeah, tujui.
Amjui. Who cares? Ushasikia mtu amesema ati Ruto aende alafu tutaendea sijui familia yake? Hapana. It's only that we deal na ile picha yenye ile kile kitu kinatukera, but we don't care where you come from na nini, because this is not easy kazi ya nini, this is not a private company. Una deal na public funds, so it comes with a lot of scrutiny. So we care about the majority leader budake z. So hiyo time yenye alimleta akasema, oh,
Akasema ati nini?
Yeah, wacha nicheze hiyo clip watu waisikie.
yes.
Yesterday, Honorable Speaker, there was an attempt to kill my 105-year-old father and 85-year-old mother. The Honorable Junet Mohammed has mentioned names. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart, very black heart. I dare say today, Honorable Speaker, in this house, Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized to go and murder my parents, destroy my property in Kikuyu, destroy the property of the people of Kikuyu.
So hiyo ni kitu moja nataka kuwauliza. Kaa budako iko 105, kuna haja hata kutry kumada kweli? Kusiko ubaya, but ukishafika 105, kama niko na ill intentions around Ichung'wah senior, mi hata siwezi, ni kumshtua tu. Niko, hey! Nacheki kama heart bado iko sawa. Naangusha sufuria nyuma yake. Pengele! Hiyo like I don't think hapo naweza taka sana kublame anaitwa nani?
Riggy G.
Gachagua, but nah.
Yes, 'cause ukifika hiyo age, nakumbuka we had one granny mwenye like hamkuwa mchekeshe sana. Yeah.
Mnaambiwa hata mkimchekesha, msimchekeshe sa anaweza alafu to eternity.
'Cause anaweza enda. Yeah.
Ama anaweza kuwa sad.
Which there's nothing wrong with that. I think tukuwe tu realistic.
Yes, so kuna tu
Me, I'd rather ni kufe nikicheka than nikufe nikilia.
uangue kicheko.
Yeah. Ni serious. Mtu mwenye ako hiyo age. Pia nakumbuka kulikuwa na grandmother fulani. I think huyo ndo the oldest nishaicheki. Sister mother, hazi ya sister mother, sasa madhake. You guy, unajua mimi sikuwa najua kwa Wasapere ati mtu mwenye amefikisha miaka kaa so akikuitisha nyama unafaa kutoka siaka mpaka kwa wazazi.
Yeah.
Sikuwa najua, unajuaga hivyo?
Ati hiyo ni craving for the next life ama? Ah. Mi yenye najua
Juu sasa mimi nilikuwa nasikia tu anasema anataka kuletewa nyama choma. Anasema na Kisapere. So jua ni madha mwenye alikuwa amefika mahali penye wanga anatolewa nje kuota jua because amezeeka mpaka ile kutembea, si unaelewa tu ile ya kutu kwa kiti.
Jino.
You guy, nilizushiwa na hiyo raya. Hiyo hazi ya nini? Hazi ya sister mother. Na Kisapere. Ungekuja sasa namna gani? Sasa unaona amekufa kabla sijaonana. Sasa nimwambia sasa ninajua aje mtu Hey, alienda kumcheki huyo mtu kwa sola akapata aligo missing.
Oh, alisema hivyo alafu akaambiwa hivyo.
Ulimpatia nyama?
Sasa natoa wapi nyama na nilikuwa mtu? Nilikuwa mtu kitu kama 11 years.
Akapata amebugda.
Sasa nilikuwa mtu.
Yeah.
So nikaambiwa next time ukiitishwa nyama kuja mbio. Sasa nikaambiwa next time gani? Sasa kuja kuona mtu mzee kama huyu.
Sijui.
Juu alikuwa amepita so.
Yeah.
I think alikuwa ameenda, sijui alikuwa mangapi, juu alikuwa anasema ajui time zake za kuzaliwa.
Yeah, kuzo siku ilikuwaga guesswork. Yeah, hizo siku ilikuwaga.
Walikuwa ni maguesswork tupu.
Yeah, kuzata raeka nani? Inasemekana ati Kenyatta alidai akiwa 78. Hiyo raha haikuwa 78. Hiyo raha haikuwa kaa so you get.
Oh.
'Cause hizo siku hukuwa unajuaga kunaendaje.
His heart just stopped.
Alafu unajua yuko hiyo sha nini nani kuna nani Hotenge.
Yeah.
Tumejua Raila dead jo ikishonde jo.
Kenyatta.
Kenyatta jo.
You guy, unajua?
Si ile story yake. Yuko ikabidi panguzwe haga jo. Alafu ipelekwe State House waseme imededi peacefully in bed.
Yeah.
Ikaikuwa peacefully jo.
Yeah.
You guy, unajua hiyo ni serious sababu hauwezi uliza kama president amemaliza kukunia. Utakuwa tu hapo nje. Take your time, Bwana Rais. Na umeacha kunyamba. Kumbe raia ilienda.
Unajua si rahisi.
Alafu unajua lazima utaexplain your superior. Unajua pia wanakuwa na superior. Mbona hukuingia akikunia? Unaona? Singeweza kuingia akikunia sababu unajua ni rais. Because unajua Orezo, you guy hiyo yake ni serious.
Yeah.
Unajua Orezo hata kuita kwa choo, you guy kuingia ni
Ila tuambiaga hivyo jo. So hiyo siku inabidi jo, kama hiyo inafaa kuonyesha kawe ni security wa Museveni.
alikuwa na
Anatembeaga na wet wipes you get. Because any times inabidi uende uchambe hiyo matako jo. Kwa hiyo sasa lazima ukapanguze kabla raya iende kwa nini jo.
Kasebo, eh?
Oh, oh, so Onyato manzi alidedi mbaya hivi.
Yeah, jo. Yeah, according to unajua Watenge alikuwa anatupatia stories
Yeah.
You guy, hiyo ni piece of history yenye haifai kufichwa.
zingine.
Hiyo ni historia very important.
Yeah. So unajua ingekuwa embarrassing for wase kujua that president wao alidedi akikunia. That's why mimi nakwambia hiyo raya mimi ukiniambia I don't think ilikuwa 78. Ama ilidie in 1978. Ilidie ikiwa how old?
Si alizaliwa 18.
So nataka kuniambia it was such a relief, you guy.
Yeah, wacha tucheki Jomo Kenyatta.
Alizaliwa 18, I think 1886 hapo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, died
Onyato amekaa
Alikuwa 1880 something, si ndio?
1978.
1880 something.
Yes.
Sababu wasee wengi yako kwa hiyo era nakwambia huo mother.
1897. Oh, alidie akiwa 81. Okay, maybe.
Alizaliwa 1897.
Unajua ukishafika 1897.
Yeah.
Yes. So alikuwa 81. Okay. Yeah, but inasemekana alidedi akindesho jo, you guy.
Akindesho.
Si wanasema to him his death was relieving, you guy.
Yeah. You know for who kwanza?
Yeah.
Nani hizo? Ni Wakoigi wa Mwere.
For more.
Koigi anasemaga alikuwa jela hiyo time jo. Asikia Raila imededi. Alianza kucelebrate jo. Kuzira yano ilikuwa ni larger than life. Yeah, ilikuwa ni larger than life.
Walifanya poa kuficha hiyo kitu.
Yeah.
Walifanya poa kuficha hiyo kitu ya kukunia. Sababu kama ni mimi ningekuwa gati amenitesa hivyo, you guy ningekuwa naokoka na toa ushuhuda.
Yes.
Mnajua alikufa namna gani yule alikuwa ananitesa? Alikufa akikunia. Inaambia watu wa Mungu usiguse mtu. Juu hiyo ni history yenye tunafaa kufundishwa you guy.
But naweza taka kujua Moi alikuwa wapi.
You guy, lakini raya you guy, Ira ilikuwa inaoa jo.
Moi alikuwa wapi?
Unajua sijaangalia history yake jo.
Alikuwa na okay, si ni wife wanne?
Iko inakatembeza. Iko inakatembeza sana. Because the first time ilikuwa married ni 1919 to Grace Wahu.
Cheki, hii time sasa ilikuwa hiyo yenyewe ilikuwa 22 years old, so ilikuwa inakatembeza, you guy.
Buda.
Alafu the next time ikakuwa married ni Edna Clark, 1942. So hii time iko 45.
Mahali alikuwa ameenda akiwa gardener, yeah.
Yeah, iko 45 hii time. Edna iko na wazungu jo ni stress jo.
Keep it black and creamy.
Achana na Edna 1946, immediately, you guy, 1946 ikamari Grace Wanjiku. Hii time iko 49 jo, you guy. Alafu ule bibi alikamkwenjo hii do pesa yote ili mari jo ikiwa 54.
Ngina?
Na sijui alikuwa
Yeah.
Ngina.
sijui, how old was she? She was very young.
Yeah, she was young. She was young.
Alikuwa
I think she was like
Very young.
17, eh.
70 whatever. Yeah.
But hiyo 18 naona ndika ilikuwa tu on paper, but
Okay, ikiwa
Alikuwa meangi hiyo design. Lakini picha zake naonaga alikuwa around 17 hapo. Ama maybe zile picha zenye tushaioneshwa.
Hizo, lakini tusikuwa watiaji hizo siku ilikuwa that was legal, unajua.
That was, yeah.
So wacha tu
Because my grandmother wetu unajua 15, eh?
Walikuwa na marika hiyo design.
My grandmother wetu. Yeah.
Ulikuwa unapata
Wacha tucheki jo.
15, 16.
Ngina Kenyatta alizaliwa 1933 na hii Raeli mari 51, so ilikuwa just barely legal.
Ndio jo.
You guy zile check
Najuanga hiyo ile kuanga.
Ni 17, eh?
check ati hiyo marriage ilikuwa kama same title na porno, barely legal.
Barely legal. Kuna hiyo category jo.
Yeah.
Jua gawa wame maintain hivyo, wanatuambia alifikisha 18.
So kitu naweza taka kujua, vile Uhuru alikuwa 50, angetokea na kadem kako 18, umadha angejajua dem kuzee mwenyewe pia ira alikuwa 54
Na alikuwa nini?
Yeah.
ikimleta akiwa 18. So
Si ni different generation, you guy.
Ningejajiwa you guy.
na ingine walisahauliwaje na hiyo famili ingine yote?
Ningejajiwa. Kwanza huwa akina Wahu, who are the Wahu?
Yeah, jo.
Wahu si ndio mama ya Margaret, you guy.
You guy. Margaret?
Margaret mgani?
Si kuna mtoi wa Kenyatta anaitwa Margaret Kenyatta.
Yeah.
Kuna mtoi wa Kenyatta, Jomo Kenyatta.
Oh. Na wako na kakitu hao ama wanaishi tu third
Hawana kakitu. Au ni wale walikuwa mawaifu wa kwanza. Au unasema ma 19 sijui 40.
Yes.
Kuna huo mmoja nilisikia ni sizi ya unye, nikamcheki you guy anakaa.
Third rock.
Life imemtandika style ingine si ya kawaida. Alafu ni mzae, ni maeji za mamadha zetu. Ni mzae sana.
Hey, watu msa alikuwa na katembe za you guy.
Atelimuwa when?
Kwa katembeza from
Wahu ali
Wahu ni 19, Wahu ni 9.
1919, you guy. Amekatembeza from 19 to 9, you guy, to 78 ja.
After the Second World War.
Yeah.
You guys
To 78 ja.
Ni First World War. It's 1919 ni First World War.
Yeah.
1919 ilikuwa 1914 to 1919.
Oh. Oh.
Yeah.
Kwa hivyo alimaliza First World War na Wahu.
Guy, joy. You get war iliisha kanza yake.
Hiyo raya.
War with post.
Yeah. Avua tu suruali.
You get huyu msi alikuwa na Maria kiwa hizo ma 50-50. Alikuwa cheki na maneno.
Yeah. But pia ngine anaweza jitetea that ali see the potential in this dude, because hii dude si ilikuwa jela wen.
Actually, so the potential.
Alikuwa jela 50, 50,
Ilikuwa jela wen.
52.
52, yeah.
Yeah.
Imagine it. Unajua sasa ukiona tu area sapuli.
Imagine it, ni emergency.
Wala hii ndani ya imagine it.
Yeah.
Imagine emergency.
Na nani alizaliwa wen?
Imagine it.
Na Uhuru alizaliwa wen?
64.
61.
63. Si ndio maana anaitwa Uhuru.
63 ama, yeah.
Anaitwa Uhuru because alizaliwa time ya Uhuru.
6 guys.
Na sasa kitu nashindwa, guzikos, I think aliretire at 61 if I'm not wrong. Kile nashindwa ni hii miaka 10 walikuwa na katembe za 2 for fun.
Hapana, si inasemekanaga nini? Mama Ngina alikuwa anaenda jela kupatia hii raya vitu.
Yeah, Uhuru alizaliwa 61, you get.
Alizaliwa 61. Oh, juu walisemaga ati wamuita hivyo sababu alikuwa ana represent Uhuru. Aya mama.
So for 10 years niko 'cause Uhuru ndio first born ama? Nani waka first born?
First born wa Mama Ngina.
Si Muhoho.
Ni Muhoho.
Muhoho si ni mbigi kuliko Uhuru.
Yeah. Mtu kwa Muhoho ni mdogo.
Huyu ni Uhuru
I think Uhuru ndio mbigi.
Zi, yeah, Uhuru ndio
ndio mbigi,
Uhuru ndio
mbigi jo.
ni first born.
Muhoho ni mdogo.
Muhoho alizaliwa 65 jo.
Juu Muhoho ndio kadalin ka madhe.
Muhoho alizaliwa
Muhoho ndio kana kwa kameachiwa sekta ya do. You guys, kuna kuwaga na hiyo story.
Yeah, 1961.
Watu wengi wanasemaga akina Bildad Kaggia wakiwa wanakapitia thug work kwa cell. Wa nini Onyato alikuwa anaishi na Ngina Kenyatta kwa
Alikuwa na conjugal.
alikuwa na conjugal, alikuwa anaishi kwa keja ya nini mdosi wa Mambanga.
You guy kuna
Akinegotiate the can't.
Watu husemaga hapo ndo mahali usaliti ilianzia.
Kuna kanini fulani jo hapa jo. Kuna ka pointi jo.
Pointi jo san wa Kenyatta jo. Alikuwa anaitwa nini jo? Peter Magana Kenyatta.
Yeah. Yeah, Magana.
Alafu jo, what's in a name?
Yeah.
Yeah, ilibaki tu na Magana.
Magana kiasi, Magana.
Haikubaki na mamilioni.
Oh, huyo ndio Edna.
Huyo sasa huyo ni
Oh.
Una
wa Edna. Huyo alizaliwa when? Huyo alizaliwa, what's it called?
Huyo ni ma-50 huyo.
Alizaliwa 1944.
Oh, huyo ni ma-40, juu.
Huyo alizaliwa 1944.
Si ni ile time hiyo Raila ilikuwaga superstar. Unajua Nyato bado alikuwa superstar UK.
Yes.
Yeah, alikuwa aliact, alikuwa extra.
Ah.
Yeah, alikuwa extra kwa film fulani.
Nishaona picha zake na mademu wengi wa lami
Yeah. No, actually kuna video yenye yuko extra.
Oh, kuna vida?
Yeah.
Oh, mimi nilionaga tu picha akipigwa ati yako kwa set ya sijui movie.
Yeah.
Mm.
Alafu kuna Nyokabi Kenyatta. Nyokabi Kenyatta alizaliwa 1963. Yes, sasa ni wa Mama Ngina, si ndio?
Mm.
Nyokabi lazima kuwe ni wa Mama Ngina, because after Mama Ngina take over hiyo deki jo, aunge try kuleta ujinga jo.
Alikama akai gatekeep jo.
Jo. Alafu kulikuwa na nani jo?
Alikama akai gatekeep kabisa.
Kuna hawa watu walikuwa wengi jo. Kuna mwingine hapa alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Huyu sasa ni wa ule madha wa kwanza.
Mhm.
Wahu ndiye alikuwa wa kwanza, eh?
Yeah.
Kuna huyu alikuwa anaitwa Margaret Kenyatta jo.
Ndio huyo Margaret nakushow. Thug Rock.
So Margaret ndio mtoi wa Wahu.
Eh.
Thug
Amededi 2017
Mm.
Thug Rock ilikuwa imemtandika mbaya.
hapa Lavi.
Thug Rock ilikuwa imemtandika.
Mm.
I think nilimuona before dedi.
Na. Mhm.
Wase wakisema I think kuna time Onyato alienda kumtembelea Unye.
Mm.
Vile alikuwa anakaa, watu waliuliza kwani hawakuwapatia watoto wengine wa bibi ule mwingine?
Mm.
Ni kama huyu mama Ngina wale mawaifu wa hawa kina Magana ni kama walilengwa kabisa.
Like unajua ni kama aliwapata during struggle for independence. So liko like, sie muendeleeni tu na hii struggle.
You guy kulikuwa
Imagine Magana ndio pointi na hana kitu.
Eh, eh,
Unajua hiyo ni serious.
yeah.
imagine.
You guy, alafu kulikuwa na Peter Muigai Kenyatta jo. Hii ndio ilikuwa first born jo. Ila alizaliwa 1920 jo. 1920. Peter Muigai hata sijui iliendaga.
Sasa hiyo ako 105.
Ilidedi when? Ilidedi haraka after budake adedi, alidedi tu, alifuata tu buda
Mm.
Oh.
1979 jo.
Mm.
Oh, nilikuwa nafikiria ako 105 kama buda Geshungwa sasa.
Mm.
Zi, yeye alidedi ginini jo.
Jua 1920 saizi ni ka 105.
Alafu wacha, yeah.
Hey, you guy.
Mm.
So wacha nicheki tena nani tena hapa.
You get
Time enda haraka jo, 105 jo.
you get,
Kuna mgani hapa sijacheki jo.
You get hiyo movie yake ilikuwa inaitwa Sanders of the River. Hiyo mali 1935.
Sanders.
Nyai raha ilikuwa daring abroad.
Unajua unajua mi naona tu angekuwa tu actor.
Mm. Mm.
Angerudi. Hatungekuwa hapo as a country.
Mm.
Angeendelea tu kuwa actor, akuwe buda akina Eddie Gathegi huko tunasikianga akina Eddie Gathegi wanasema, you know my dad was in a movie in
Yeah. Mm. Mm.
You guy, alafu ira pia ilikuwa ilifanya zile za Thio Kiomaga.
unajua.
Mm.
Ili like mtoi wake mwingine anaitwa John Makena wa Boy.
Mm.
Alizaliwa 1951. Yes, alikuwa mtoi wa Grace Wanjiku.
Mm.
So inaonyesha ilidinya Grace Wanjiku ikienda kuoa Ngina Kenyatta jo.
Mm.
So I think ilikuwa na more than one wife.
Mm.
Unajua? But sasa it's just that huu mmoja wa mwisho ndiye alibenefit jo.
Mm.
Yeah, nachikio design.
Yeah.
But hey, it's good to go into this family, you guy. Watu walikuwa wengi jo.
Mm. Okay. Mm.
Ila haikuwa inakatembeza mpaka unashindwa nchi inaendelea wakati gani? Cheki unabonga na wakati kila sisi tunalia tuna maji. Wanaongeza watoto. Ni ngono tu unafikiria, eh?
You guy akina grandfather wangu.
Yeah.
You guy walikuwa na disira ya. Walikuwa unajua story yake yote mpaka ya UK. Alikuwa anatobana sisi tukiwa msituni. Unaniambia mambo ya Kenyatta. Kwanza nakumbuka bro ya Grand Mbuyi jo.
Mm.
Ukitaka jo hii sugar is spike, taja tu Kenyatta.
Mm.
Usiniambie mambo ya ubwa.
Eh.
Tukiuliwa na nyapara. You guy wanajua story ya hii haya. Wanasema ilitokaga mbio ikienda kumanga walami.
Mm. Anamuitanga nani? Eh, mi anamuitanga Kamau yuga.
Yeah.
Unajua alikuwa anaitwa Johnston.
Yeah, kwa Johnston Kamau wa Gegi, yeah.
Kamau Wagegi.
Hao wazae.
Yeah.
Kajipatia tu jina Kenyatta.
Yeah.
Hao wazae wa kitambo waga wamemkosea heshima sana. Kwanza Wasapere wajokuwaga wamempatia respect. I think hiyo time kumanga mlami ilikuwa mbaya sana sababu unajua walami walikuwa wanatesa wasee.
Yes. Mm.
So waliona ni kama msaliti.
Mm. Nyakero. Nilikuwa nasema ukisikia tu Nyakero yuga. Unajua tu inakera.
Yeah. That's why hata ukicheki au nini watoi wa kwanza kuna wale wako na hiyo jina Kenyatta, najua.
Nikaga. Mm.
Wale walikuwa tu sasa ni hiyo mnatumia tu jina zao nini.
Oh, kama
But tukigo back to Buda nani? Buda what's Ichung'wah.
Ichung'wah.
Ichung'wah, yeah.
You guy 105. Guy, that's a good life, you guy.
You got hata ni, yeah.
105 kidedi, 'cause utapata, usishtuke, utapata rais he left us too soon, too soon manade. Too soon manade.
Yes.
105.
So that's like on top of you guys, that's 60 years.
A centurion.
You're not even 60. Like mnaona like now, from now to 15 years now, hata ukaambiwa you live another 15 years, go like, damn,
Yeah.
Oh.
I'll be happy. And that's just 60. Wambwe tena,
Ukigarantiwa. Ukiwa guaranteed.
Ukiwa guaranteed another 50 years, yeah.
at you live another 60. Shit, man. Yeah.
Anafaa kucelebrate budake. Afai kuchukua personal. Unajua Ichung'wah saa ingine naona anachukuanga vitu zingine personal manze. Ukiwa mwanasiasa wase watachongoa budako. Si lachi wase walichongoa mtoi wake.
Na watu wanamchongoa juu ya sio John alianzishaga ujinga ati hii kitu haija happen, wasee ndio wana, people are faking it. So wase wana play. Najua hiyo ni aura for aura. Unacheki? Wewe ndio mlianzisha history ati wase hakuna mtu amekufa, watu wana fake, so now people wanasema yeah, huyu buda hajadedi.
Yeah.
Abductions ni fake, yeah.
Yeah, alienda tu live funeral akajifungia huko ndani cho. Unajua ni kwa nini? Because alienda Nairobi funeral home. Harufu ikamfukuza. Guy, Nairobi funeral home.
Yeah.
Hiyo ni Sakaja's legacy.
You guy hata wachange jina mara ngapi? Hata wachange jina mara ngapi?
Yeah.
You guy, the uvundo remains constant.
City Mortuary.
Before approach hapo.
Ukiingia, unaona ukiingia tu hivi, eh?
Ati kuingia. Uko kwa traffic.
Ukiingia. Si unajua inakuanga na reception yake.
Uko kwa traffic hapo ni Raila Odinga way.
Raila Odinga we.
Ni hapo Raila Odinga way.
Yeah.
If you are from hii side ya nini Lang'ata Road, ujoin before ufike, tuseme tuko bahati mbaya, because lazima ikuwe ni bahati mbaya, kukuwe na ka jam kidogo for a few seconds before ufike City Mortuary, hiyo vundo wanga hapo.
Yeah. Yeah, mtu isikia.
Inakuanga serious. And then I don't know kama wamechange, but my employee manze wa Nairobi Funeral. Umesema inaitwa hivyo sahi?
Yeah, so Nairobi funeral home. You get that's Sakaja's legacy.
Please.
Yeah.
Please nikikuja kuangalia mtu msiniambie ni unajua zile raia zinakwambia gaje? Hujawezi kuangalia huko. You guy unaingia jo. Unapata na raia ya accident, unakwambia angalia mtu wako pale. Aje ujinga. So lazima umjenge. You guy. Azini inakuwaga ni kitu ingine scary mbaya. Kwanza kwa watu wenye hawajazoea kuona mamwili zimekufa. You guy ni serious.
You guy, unajua nyi mnacheza na hiyo jina Nairobi Funeral Home, you guy.
Eh?
Kifika 2027, you guy, Sakaja atapanda juu ya gari kusema wananiuliza nimefanya nini hapa Nairobi. Ilikuwa inaitwa
City Mortuary.
City moja.
City Mortuary NCM. Saizi inaitwa NFH. Pigeni makofi tafadhali. Tulipaka mpaka wall rangi. Yeah, jo. So yeah, inaitwa Nairobi Funeral Home. But huu buda 105, alafu nani ilibidi mpaka nicheck jo age ya Ichung'wah jo. Ichung'wah alikuwa yuko 47 saa hizi. Shabudagi alimpata jo akiwa ka 58 jo. Yeye pia inanionyesha jo 58 ndakuwa nikikatembe zaidi.
Ah, you guy unaka.
You guy itakuwa kakapepeta, you guy.
You guy unaka pepeta.
Nimefunga tu macho niko sasa Sugoi alituacha. Nani yuko saa hizi? Because hiyo time itakuwa ni Sugoi man. Aje hiyo time.
Yeah, because that's yeah, 2020, it's starting from now, eh?
Guaranteed si Sugoi man. Yeah.
Yeah.
Yeah, 13 from now, yeah.
Na watatu unaambia huo dem.
Yeah, 2038.
Yeah.
Damn.
Haitakuwa Sugoi man.
You guys.
Unless Sugoi man arudishe zile idea zake za kulive, kunini, kurun the country forever.
Forever.
Nakumbuka vile aliingia alikuwa so excited.
Cherargei.
You guy. Aliingia pale State House iko like, hey, yani hapa nizaishi maisha yangu mote. Akaambia Cherargei, enda uambie tubadilishe constitution.
Eh.
You guys, Cherargei akatoka huko.
Eh.
Little dog. Katoka haraka jo iko zile tubadilishe
Akaenda kubak huko, eh.
Anaenda mpaka Senate.
constitution.
Niko sure mpaka sasa wanaongea tu hiyo story wakiwa hapo hivyo kwa hizo lawn. Siwezi kuamini Kenyatta alikaa hapa miaka 15. Unajua Moi alikaa hapa kwa hii nyumba miaka 24.
Yes.
Mbona Wakenya wako na roho mbaya ikifika wakati.
Si wataka tukae miaka 5.
Eh.
You guy. Niko sure wanaangaliaga hiyo keja, wanaambia Samoei, huwezi kutoka bacha miaka 5 ni kidogo.
Mm. Mm.
Unajua utakuwa kwa historia ya Kenya kama ule mtu aliishi kwa hii nyumba miaka kidogo. That's why Ruto akisikia story ya kutoka State House huanga ni kama ana
Ana cheese.
Kuzira ina repair State House saizi.
Bado time tulikuwa huko na Mof, eh?
Haijamaliza. Yuka haijamaliza. So by time inamaliza, by time shit za Stefano Ricci zinafika, itakuwa 2027.
Tulicheki, yeah.
You guys nataka ila iache shit za Stefano Ricci zilaliwa na the next president. You got niko sure hiyo time ka shit za Stefano Ricci zitakam, wakiona results zimeenda mbaya, hizo mtaachiwa za kawaida.
I think hiyo ndio
Unajua shit za ilikuwa inaitwa Rivatex. You guys, shit za Stefano Ricci ataenda nazo.
Ile government of Kenya.
Hizo ataenda nazo you guys.
Na tuki hizo raya, unajua ile mimi naonaga hii raya vile tu mumu observe anaweza pull ile stunt ya Yaya Center jo, State House. Tukimtoa 2027 you can anaweza weka simiti kwa choo.
Na atoke.
You can anaweka tu simiti kwa choo jo. Nasema nimetoka. Mlikuwa mnataka nitoke. Mwenye atakuja hapo aongee na Piwota amwambie vile kulienda.
Let's see if you can handle this shit.
Juu uoga amejam sana na uoga.
Shit is not going anywhere.
Yeah.
Yeah.
Because I think hiyo ni kitu moja ile tuna take for granted. Like hii hao 2 years to an election haijamalizwa. Saizi ni literally less than 2 years. Unajua hivyo? Ni less than 2 years to the next general elections.
Bado kuna constructions, eh?
State House bado haijamalizwa. Alafu mnataka hii raya sasa hivi imetengeneza mpaka window. Iko like leta nini, inaitwa nini?
Zile ma wall to wall.
Yeah. Curtains. Unajua kila kitu curtains, Stefano Ricci.
Mashandalia ama ni?
Stefano Ricci. Alafu sasa hizo like kuna wall like ile unapata kuna ile clock. Clock you guys imetengenezwa na Hublot ya mwenyewe jo. Imetengenezwa na Hublot. Unajua ile Hublot imetengenezwa hapo.
Yeah, you blow. Yeah.
Alafu imalizwe maybe hii story yote ishe on July 2nd 2027. Alafu election inakuja. Mnaexpect raya itoke juu. Iga itapigana hapo na hiyo kabla itoke hapo.
Yeah.
And kwa sure time ita bribe kila mtu jo. Itapata ita bribe raya ka unachiki vile Rapcha waga anti Ruto iko pa, unajua Ruto si mbani wale wamemzunguka. Alafu tuko Rapcha wewe cheki, Rapcha wewe ni msaliti. Yeah, cheki raya imeingia kwa GLE imeenda. Tuko we know.
You can anyone. Si uliona nani alinua Biblia sahihi vile anatusiwa?
Nani?
Huyu mother. Njoo tulikuwa tunampenda.
Faith.
Jana nimeingia kwa mtandao, you guy. Hey, betrayer. You have sold your soul. Nikashindwa mmeamuaje you guy.
Raya saizi zina bash kila mtu mpaka imekaa ikakuwa ni ujinga sasa.
Yes.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Usisahau Lemfi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code iko nini unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55, watu 55 wako US na Canada, washa verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through Lemfi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya Lemfi. Newsletter ya Lemfi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers. For example, very soon wasome register for the Lemfi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanaweza baki wametumia kwa their airline tickets. So we ni Samabani, una plan kukuja Kenya, how need hizo points unajua for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia Lemfi. Kama hujai register for Lemfi, usisahau promo code ni EKONENE on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
So,
'Cause kuna kitu nilinotice tukua State House, eh? Enyewe sisi we were not welcome from the word go, jo. Si nimepan hivi nikizoom like the construction of the new flat roof State House. This one conspicuous thing, flag ya UDA, it's so huge mpaka I had to go back kuangalia like nini, kitambo kulikuwa na flag ya party, ndio ulikuwa umeniambia iko z Kitambo ilikuwaga ni flag ya nini?
Yeah.
East African. Yeah. EA.
Kila mtu wekaga kuna kitu inaitagwa hiyo flag, the
Ile hiyo
Hapana,
president.
inakuanga kwa inakuanga kwa flag ya nini ndae, inakuanga kwa ndae yake.
najua ile yenye wewe unasema. Kuna flag mbili. Hiyo yenye unasema, hiyo yenye Mwafa anasema ni ya military. Kuna kugana navy.
Sio.
Ya military lazima. Kuna kugana kila president kama
Kila president patiwaga their own flag.
Anapoangwa his nini own, you choose, you uchagua.
yeye ndio uchagua. Yeye ndio uchagua kala.
Hiyo ni UDA. Hiyo ni ama ni mimi.
Lakini lazima ya military ikue. Ya military lazima.
Zizi. Nasema unacheki State House ya wenye hapo juu kwa roof kulikuwa na flag moja na ilikuwa ni ya East Africa.
Yeah.
Hii hata kama ni yake peke yake, yo na understand tu iraya.
Ni ile wangana ka wheelbarrow ama si hiyo?
Mimi niliona ni ya UDA.
Inaitangwa standard.
Standard yake ni ya kala gani?
Yeah. So standard ya nanini hizi ni makala
Ni colors gani?
Standard ya Ruto ni blue.
za hustler.
Huh?
Zini au hustler.
Hiyo.
Si ya Ruto ni hii ya, si ni ya yellow. Alafu iko na ka wheelbarrow you guy. Ni iko na ka wheelbarrow.
Z, hii ni ya UDA. Kuna ya military ile amri jeshi mkuu.
Si si ndio sijakataa, lakini sasa kuna hii, this is the president standard.
Standard zake. But sasa
Unachiki?
yes.
Kenya presidential standard William Ruto. Yeah. So ni hiyo plus.
But hata kama ni hiyo you guy, kitambo ilikuwanga ni East African flag ya East African Assembly. Sai hata kama ni yake, that's one thing is standard, you guy. That guy is not ready to vacate anytime soon.
That's why alisikia mnaenda State House akashindwa ni nini?
Sai the first people kuingia State House asubuhi tulikuwa hapo ni raya za China jo. Sijui wana dig nini. Wengi wengi raya mob sana. Alafu sasa workers wenyewe wa nini,
Yeah.
Oh.
the regular guys. So sijui ni nini, kuna huge renovation.
Oh, juu mi ile tunajua Orezo akiingia, juu nilicheki vile Obako aliingia, alichagua I think ni navy white. Ni Uhuru alichagua white ama sababu kuna Huh?
Uhuru yake ilikuwa blue.
Blue ni navy.
Standard yake, yes.
Yeah, blue ni navy, blue ni navy, white ni Air Force.
Yeah.
And then kuna red.
White ndio Air Force.
Huh?
White ni Navy.
Huh? Ah, ah. Kuna blue, white na red.
Sasa sijui. Okay.
So walisema alichagua kama babake, and then wakasema vile Ruto aliingia alichagua ya Moi, which is blue.
Zi Ruto ni hiyo yellow.
Ni yellow.
Yeah, hiyo presidential standard. Sio ndio tunaongea. So wacha tuangalie ya Uhuru. But ya Ruto ni hiyo yellow, iko mpaka na ka wheelbarrow.
Hebu cheki ya Unye.
Iko mpaka na ka wheelbarrow jo you guys. So hiyo ya wheelbarrow unataka kusema ni ya nani jo? Yeah. So
Sasa yesi alikuja kuweka machama kwa State House, na State House ni ya military, si machama.
yeah. So kuna zile tayari zishawekwa. So ya kwanza kabisa ilikuwa nini? Jogoo. Hiyo ni ya nani? Jogoo ya yellow, hiyo ni Kenyatta. Jogoo ya red Moi. White Kibaki. Alafu blue Uhuru. Uhuru iko na kadove. Yeah, kuna kadove kalikuwa kana nini?
Oh.
Kana fly you guy.
Kulikuwa na
Yeah.
So Ruto ndio mtu wa kwanza kuweka yellow.
Yeah.
Na yellow sasa ni ya Kanjo ama ni ya nani?
but before ilikuwaga flag ya East Africa. Hii raya jo ikawa na marchi.
See, but presidential standard, you guy.
Huku ni kwangu.
Hiyo presidential standard, Ian, lazima ukubali.
Mi ucheki zizi. Mi
Imekuwa.
Huh?
ucheki kwa yeah, siko nini, unajua inakuanga wapi? Kwa hizi ndae zao. Anakuanga na standard yake na anakuanga na nini na ya Kenya. Hiyo inakuwa hata ya Unye alikuwa nayo, nani alikuwa nayo, Kibaki.
Yes.
But I'm saying what was there before and now what is there.
Yes.
Kitambo ilikuwa ni flag ya East Africa, hapo juu ya State House, saa hii ni ya hiyo raya. Hata kama ni standard, you guy ni wheelbarrow ndiko hapo juu.
Kaka wheelbarrow jo. Yeah. Because at least unajua pia.
Unataka kuniambia yeah.
Standard ni wheelbarrow mtu wangu. Standard mode of transport mtu wangu.
Hiyo raya iko no, ako obsessed na power.
Tumerudi Stone Age jo. Ako obsessed.
Yeah, ndio nasema mi vile bado wanafanya renovations, alafu renovations za State House zinaendelea, za Harambee House zinaendelea.
Yeah.
So nataka hii raya za Harambee House kuna mpaka madha fulani yuko crippled. You guy aliambiwa wewe na cripple kwenda huko. Kuna ambao move to 8th floor you guy.
Ah.
Kuna harambee hapo.
Na yeye akigi sijui second floor akakataa, alikuwa anaishi hapo ndani.
Ah.
Sa hiyo wewe unataka hii raya itoke 2027. 2027 kila mtu na nyanyake. Nimekuwa nikiambia wasee, as soon as polling stations zimekuwa open for registration, and that is on 29th of tusipopanga line, you guys, tusipopanga line kuchukua kura, tusikam kujitetea hapa tukilialia.
29th of September. Kila mtu aende achukue kura.
Kuzira ya ina renovate State House, alafu from State House ina renovate Harambee House. You guys, Harambee House unapata maybe kuna zile choo. Mlicheki clip iko na go round ya nani? Ya Ila inaitwa Charlamagne the God.
Mm.
Mm.
Alikuwa anasema the greatest investment ashafanya jo ni choo yake jo. Iko na intelligent toilet, you get.
Mm.
Ati hiyo choo yake wago ukiingia tu hivi inainuka kwanza.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, inakupigia salute like umetengeneza pesa kuja sasa ukukunie. Yeah.
Relieve yourself.
Relieve yourself.
Charlamagne the God.
Yeah. Alafu sasa unaenda
Yeah.
Mm.
ukikaa chini ati waga inakupatia 6 seconds
Mm.
Mm.
ukishamaliza kushonde inajua jo.
Mm.
Mm.
Choo inajua umemaliza kushonde jo.
Mm.
Kwa sababu mimi na feel kale ka tissue.
6 seconds.
Yeah, cheki kale ka tissue inakasikia kamegonga maji.
Mm. Mm.
Sasa inajua it's time to kutandika matako yako na maji.
Mm.
Mm.
Yuga inakupatia gati 6 seconds uweke mkundu vizuri jo.
Mm.
Sasa ni inakutandika Ian, inakutandika na maji warm.
Mm.
Chacha!
Mm.
Alafu kisha maliza ndio sasa inakadraisha jo.
Mm.
Kako kazu. Wote kuniambia vile unajua Samoei, Mr.
Mm.
Stefano Ricci, you guy.
Mm.
Vile unajua Stefano Ricci, wote kuniambia hajatengeneza choo kama hizo Harambee House.
You guys iko you guys. Mm.
Alafu hiyo choo atengeneze,
Hata si State House.
Eh.
alafu sikiza
Eh.
Harambee House.
Eh.
aachie Matiang'i akali. You guy, mnacheza ni?
That's why hata amejam na akina Gachagua na akina Matiang'i.
Yeah, hii raya haitoki.
Unaona utengeneze State House hivyo, and then saa ile wachinku wanakuambia mmaliza, you guy unaona Gachagua na Matiang'i wanaingia.
Mm. Mm.
Asante sana Samoei. Lakini uliweka shadaria inakaa baya. Hii shadaria tutatoa.
Alafu unajua mafala wakikam watatoanisha kila kitu ndo wa make more money with it.
Yeah.
Yeah.
So itakuwaga tu ni hiyo process ya what's the easiest way to make dough? Renovate State House.
State House, yeah.
Innovate, innovate.
Renovate State House. Yeah.
Inflate.
Juu mwenye atakam niko sure atasema anatoa flat roof, anarudisha
Juu ni kurenovate na kuinflate. Anarudisha ile roof ya kawaida.
ile ya red ama ilikuwa gani zile za kitambo zile.
Yeah. Cause
Ile red bricks.
Mm.
one of the things wangefanya saa hizi ni wange make it go green.
Mm. Mm.
Najua ingekuwa like the whole place saa hizi sasa ni purely hakuna story za yes.
Yes, kuna hizo next level.
Ah, si kabro.
Unaona kama sasa vile, kama vile alikuwa Japan, eh?
Si unajua kabro imezungukwa na kabro sahi. Mm.
Angekama install ama China, angekama install hizo mabattery ulikuwa unasema, hizo ma lithium.
Yes.
Uko like saa hii State House haitumii, imego green everything.
Mm.
We are not printing 20,000 papers per hour.
Mm. Mm.
You know, saa hii yeah.
Yeah. So you guys wacha tusikize hii Charlamagne the God jo akibonga juu ya toilet yake jo.
Wame cut some costs.
Hii ndio toilet niko sure.
Charlamagne.
Hii kama nani anaitwa George Ruto.
Mm.
Walk in the bathroom, this shit lifts by itself, bro.
That shit. That shit, boy.
That shit is no fucking joke.
That's how you use your money. Yeah. That shit's fire. That's wealth.
When I hit it, it gives you like 5 or 6 seconds. So I position that butthole just right.
Yeah. Huh?
And I be like this. I swear, I be like this. And that shit hits, and I be like that.
Oh my God. Oh! Charlotte, come on, son.
I don't give a fuck.
Yo! What?
Kiss my ass, suck my dick. That bidet is incredible.
Yo! You're doing tricks on it?
I be doing tricks on that bidet. That shit.
Ila yeye anasema ati choo mbamba
Damn.
Mm.
ati mpaka ile time anatandikwa na maji ana ride choo jo.
Anaipatia refe.
Hizo choo nakwambia zitaenda stand up State House.
Oh.
Nilikuwa nataka kusema kama George Ruto anaochiki podcast.
Oh. Mm.
Mm.
Shasema daddy, choo ninajua.
Mm.
Mm.
Niko na idea za choo.
Yeah. Shalaman.
Jackie, Jackie, you'll always be in a good mood, daddy.
Charlamagne.
Yeah, so
Ay, yeah,
Yeah.
yenye kuwa tajiri jo.
yeah. Kwa tajiri.
Mm.
Juu mi the only time mi naweza sema nishaitandikwa na waba hapo kwa
Mm.
Kwa haga.
hiyo shima ya aga.
Mm.
Sasa ile nimewachilia ile naangukaga nasikia waba ya choo
Ingine mzito.
Hiyo haga ni stress. So
waba ya choo inaruka na guza haga na you know, hey, ni nini tena?
yeah.
So unachapangwa juu ya bidii yako, si bidii.
Gotumbulu. Afu hiyo haga stress hiyo kwa inabidi sasa ukipanguza haga
Eh.
Mm.
unatafuta ile maji. Make sure imekakausha. Unajua hivyo? Kwa sababu kawota kana kuwaga shit you guys.
Kana kwa serious. Kwanza sasa ile najua sija kunywa maji you guy.
Mm.
Na kwa garada mbaya. Juu unajua naweza understand kwa nini mademo na kwa garada ya choo. Hiyo waba waga na kam.
Mm.
Tuf.
Mm.
Guy imekuja mpaka kwa haga.
Yeah, so unapata
Na chemi tu muangusha tu some piece of tissue before.
Oh, ndio si splash.
Muweka some piece of tissue.
Mm.
Sitaki hizo feedback.
You guys hata ufanya hivyo once in a while lazima kata.
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Every year lazima.
You guys sasa so ingine ati hizo toilets zinasemekana ni Japanese toilets.
Mm.
So waga zina sense mpaka pale kundule iko jo.
Siwezi piga
So hata maybe kashonde ina pull back jo, iko nene.
Kuna retention.
Cheki, iko ni maskini. Cheki, iko masikia nini?
Yeah.
Inaitwa toilet yako inasema maskini akipata.
kulia mbwata.
Tako lia bwana. Ina alafu Yeah, jo.
Auko ushaitumia bidet?
Ai, ai, ai.
Yeah, nishatumia bidet.
Mm.
Mi wakata nini kejani kuna bidet.
Mm.
Mnataka ni install bidet hapa nini
Mm.
Ah.
studio?
Mm.
Yeah.
Kejani niko na bidet jo.
Mm.
Yeah.
Yeah, jo.
Mm.
Wacha tuinstall bidet hapa studio yenyewe, 'cause pia hatujai kuwa responsible for like Muslims wakikam kwa studio.
Mm. Yeah.
Hatujaifikiria jo hiyo. Okay, nitainstall bidet hapa jo.
Mm.
Oh.
Mm.
Kejani kana kuaga jo.
Oh.
You gotta be there.
Katanika.
Ai, ai, ah, lakini
Yeah, man.
Anakwambia, I'll be there, you guy.
Charlamagne the God. Amesema hiyo ndo the most expensive nini?
Yeah. Yeah, anasema it's one of the best
Invest, best investment.
Ah.
investments zilashaifanya jo.
Mm. Oh.
Mm.
Nikagila kakundule tu kana kusojo
Mm.
Mm.
pia ukitembea na kundule safi unatembea tu kule iko nene.
Mm.
Mm.
As long as uendi jela.
Mm.
But iko nene. Iko inakubamba mbaya.
Juu sasa unajua ako US na US kuna hiyo story ya nini kuondoa na haga and then ameiweka out there wasi wanajua. So ile siku hata ataingia cell you guy atakuwa na Raya zitamwambia I know it's clean.
I guess utulie.
Unajua nimekuwa nikideal na watu hapa wa cocaine. Charlamagne the God.
Truly the God, eh?
Yeah. But Charlamagne, one of the things mu respect wa msee juu yake, kuna kuwaga na video yake fulani akitembea kwa street, kifala kikam saka punch, afu akahepa. Mfala ziko we ni fala, we ni fala. Mi nilirespect hiyo sana cause alikuwa anajua how much he has to lose.
Mm. Yes.
You get what I build an empire jo.
Mm.
Unajua?
Ngo kumbuka uko na
Kwani US hakuna self defense you guy?
May build an empire.
Kwani US ni nchi gani?
Unajua ukiwa rich, skiza jo, ni ile
Yeah, raia kuchapa blow tu naondoke. Eh?
mm.
ya Jay-Z, if I shoot you, I'm brainless.
Eh. Eh.
If you shoot me, you're famous.
Eh. Mm.
Inakuwaga hivyo jo. You have more to lose, hepa.
Mm.
Oh. Kwa
Mm.
Yeah.
hivyo hata self defense hawatambui.
Mi nikipigwa ngumi nini na unahepa tu.
Mm.
Like unaangalia how much do I have to lose.
Mm.
Place ka States.
Yeah. Yeah.
Utapata hiyo raya nini?
Kwa hivyo hata self defense bado utapelekwa jela.
Azi inaweza kuletea shida. I think for Charlamagne kila aliona ni kwa nini unapigana na raya hamko the same level.
Ah. Mm. Mm.
Yeah.
We hepa tu, alafu ikishikwa sita go through the system.
Mm. Pia hata kamadha kalifanya ujinga sana.
Mm. Kama dhaka gani?
Unaona ni vile tu huu reporter akiamua kupress charges, huyu mwenye alitupua pen.
Mm. Mm. Madhamu gani huyo?
Si Cardi B.
Oh, Cardi B. Oh.
Yeah.
Mm.
Kuna hiyo clip yake anatoka alafu anaulizwa kama Offset alisema sijui nini about sekete yao.
Mm.
Ni kama bado Cardi anadai
Anadai kumwondoa.
kitu kama hiyo. So Cardi akamtupia pen, akatupia huyu reporter pen in aggression.
Oh.
So amesuiwa.
You guy, huyu reporter amelalisha. You guy, my life.
Zi, but unajua ametoka kushinda ile kesi yake hii wiki. Mchiketa alishinda.
No, that was after nini akuwe cleared. Akitoka kaulizwa swali. Then akatupa pen.
Oh, ndio akarusha pen.
You guy, mimi ningekuwa reporter, my life has never been the same again.
Mm. Mm.
Si hata ule mwingine amejitetea hivyo.
And hadi anaona pen mpaka
Yeah, nashtuka shtuka.
I can't write.
Yeah.
Niko na PTSD.
As cheki, as a reporter, how am I supposed?
Mm.
I can't use pens anymore.
Alafu naambia but use a computer. But mlichekio kesi yake,
Yeah.
Yeah, no, sikucheki lakini
kuna kesi imekuwa dropped hii wiki.
Yeah.
Ilikuwa ni kesi yake.
niliona ako na kabol. Mm.
Mm.
Ilikuwa juu ya nini?
Mm.
Ilikuwa what had happened like yes.
2018, security guard.
Alikuwa na ball hiyo time, so alikuwa ameenda kucheki ni gynecologist, ndio ama gyne.
Mm. Yes. Mm.
So alikuwa ameenda zileta kuambia ati guard wake.
Mm.
So akienda kwa building, huyu security guard akaanza kumfuatilia na nini.
Mm.
Alafu security guard mwenyewe anasema ati kulikuwa na scaffold, alafu akakatika kidogo.
Mm. Mm.
Ati alikatika kidogo.
Mm.
Yeah, sasa alikuwa anataka $24 million, you guys. $24 million tukiconvert to Kenyan money ina come to around 2.8, you guys.
Mm.
Billion.
2.8 billion.
Mm.
You guys, 2.8 billion ikipata siku kama leo utasikia mimi sasa nimeamua kuwa mwanasiasa sababu si
Sijielewi tena.
cheki sababu hii pesa lazima cheki the Kenyan mentality
Mm.
Mm.
lazima ifike 5 billion. But yes, udem alikuwa anataka 2.8.
Ah, Cardi B.
Mm.
Alikuwa anataka 2.8 billion.
Na alimlipa ama alishinda kesi?
So kesi imerushwa nje.
Mm.
So
Nikalirushwa nje.
Mm.
ati kuna part ilikuwa funny ati lawyer jo.
Mm.
Lawyer yake ilifika pahali yuko like najua tumeitisha 24 lakini najua hata mkituachia tu 70,000 si hatuoni kaa ni mbaya. Ikawa akaamua hiyo place inaitwa Kajito
Ai, ai, yeah.
Jito,
Oh,
endeni jo.
you can thrive.
hayo ni serious.
Yeah.
Cardi B, lakini mwaga nimeka like you guy.
Mm.
Mwaga nimeka like Cardi B.
Kalikuwa kanatoa za ovyo 'cause kuna time alikuwa na doze off kwa hizo proceedings.
Mm. Mm. Mm.
Eh. Hata alikuwa na swear.
Oh.
Mm.
Akaulizwa like, why did you react like that?
Mm.
I was fucking mad. What did you expect? Mpaka alikuwa anaswear like
Mm.
Yeah.
the same way kanakuaga kwa nini. So wase alikuwa anasema that's how you should handle yourself, sijui nini.
Kwa nini? Kadi.
Yeah, alishinda hiyo kesi. So nataka apelekwe kesi ingine tena.
Mm.
No, mi nasema if I was that reporter, if I was that reporter, because you know right now she's not pregnant.
Mm. Mm.
Because unajua kuna hizo nini, maybe the emotions ama sijui how what the defense ilitumia to throw away the case.
So reporter aliduni inaonyesha kaa ilimfikia.
Yeah? No, it was thrown at him. I don't know kama imemfikia. But the reporter ilikuwa ni jamaa.
Ilikuwa boy ama dem? Oh, okay.
But jamaa alikuwa tu ni saka you guy. Because you're beautiful. I know I offended you, but you're still beautiful.
Mm.
I know if you I'm sorry. I'm sorry.
Mm.
I'm sorry, but
Ega mi naweza taka kusue watu kama hao jo.
Oh, kina
Ega kuna time life unitandika na what can I see you? Lakini unajua Kenya sasa hata ukisi. Kenya za sue ushinde na pesa isiwahi kufikia.
eh. Mm.
yeah.
Kija place ka States joka na kufikia haraka jo.
Kana kufikia garaka.
Hiyo pesa ukuja.
Ni kama raya zako nasikia zile siu. Sijui kama umepata hiyo news, ndio mtu wa hizo ma news.
Nani?
Nasikia Man U wana sue Grimsby.
Ah, oh, yes, zi.
Oh, walifield
Ah, zi, haiko happen hivyo.
Mm. Mm.
Ni Grimsby yenyewe ndio likama wakasema.
Mm.
Waliweka hiyo Clark Oduor, you guy.
You guy ni Oduor?
Walimweka, yes.
Oh.
Jina yake ilikuwa inafaa kuingia by 12:00 but by accident ikaingia by 12:01.
Ye ndio mechanic. Mm.
So hao wenyewe wamekuwa fined £10,000. Ni 20,000 but 10,000 lazima walipe. Hiyo 10,000 ingine wakimake a mistake before the end of nini. So ilikuwa error ile tu mmoja wao amemess up. Unajua vile mnaweza kuwa na watch kijani.
Mm.
Yani kwa nini, alafu instead of 12 iko 1 minute nyuma, alafu ilete shida.
Yes.
Na si wanasema hiyo game irudiwe you guy.
Haiwezi.
Azizizi, haiwezi rudiwa.
Si hivyo ndio nilisikia raya za Man U
Wacha
Ah, wasi wanaweza chukia Manchester United, wanaweza
zikisema. You guy walikuwa wanasema
nikwambie.
chukia kabisa.
hivyo kwa TikTok. The game will be
Man U hawezi taka kucheza na Grimsby.
Azi. What if wacheza?
Juu time inaweza kuwa 4-0 you guy.
Wacheze alafu wachapwe.
Man U attacking.
Ai.
Lakini raya mob za Man U zile nimesikia ma commentary zao wanasema hiyo game inaweza rudiwa. Mm.
Azi, haiwezi rudiwa.
Grimsby inaweza bambika sana.
Mm? Haiwezi bambika.
Haiwezi rudiwa lakini.
Ai, si washa qualify nabambika.
Yeah.
No. For them kucheza na big teams inakuanga privilege.
Eh? Mm. Mm. Huh.
Ushaicheki hata wanakuanga wanangoja hizo draws.
Mm.
Like wakidraw na big team
Mm.
Si tunacheza, I think na tunacheza Arsenal tunacheza na
cause unajua they are not full time players.
Ah.
Port Vale ama tunacheza na gani?
Port Vale,
Yeah.
Ah.
Nyinyi mnacheza na?
You guys, jo.
Sijui.
Port Vale, jo, please, unajua?
Kuzio Port Vale siko baya, but hiyo ndio siku nasa na expect sasa Arteta aseti Dowman aanze jo.
Mm. Merino. Mm?
Merino, Dowman, goalkeeper Kepa hapo.
Mm. Mm.
Like angalia jo second squad yetu jo.
Mm.
You guy alafu adil na Hincapié jo.
Mm.
Unajua Hincapié hiyo raya.
You guy, nilikuwa naambia ila Hincapié
Sijui.
Hiyo raya Hincapié jo from Colombia you guy.
jo mtu wangu.
Ni Colombia ama ni Ecuador?
Yeah, mtu wangu.
I think ni Ecuador.
Na ni Ecuador, you guy, the first player from Ecuador to play for the Gunners, Hincapié.
Ecuador. You guy inashikaga ball hivi inaenda unafikiri ni striker jo.
Cape jo. Nika Roberto Carlos, Hincapié nayo.
Yeah, mpaka kuna wasa wana argue Hincapié anakujaje kukaa kwa bench juu ya ati Skelly na nani na Calafiori.
Calafiori. Mm.
That's how much Hincapié is not a nini.
Mm. Calafiori sasa apeleke modeling Italy. We are tired.
Yeah.
Enda kwa Stefano Ricci huko.
Oh.
We are tired with you, Calafiori.
Si tunacheza na Lincoln City.
We are tired. Mm.
Oh, Lincoln, eh?
Mm.
Okay, but tukimaintain na US,
Mm.
Yeah.
nicheki Young Thug disses GloRilla in leaked jail call.
Ah.
Alikuwa sema that bitch is ugly as fuck. I'll not pursue her at all ever.
Mm. Mm.
Then GloRilla akatokea akasema hii raya jo ilikuwa inamwambia jo nitumie picha jo.
Mm.
So mnachukuaje jo? Hii raya 'cause vitu zimekuwa zikicome up juu ya hii ikiwa jela ilikuwa inaongeaga tu.
Mm.
Nani?
Yeah,
Young Thug.
Young Thug.
Young Thug jo. Ilikuwa ina snitch snitch.
Alikuwa anaongea tu, alikuwa na snitch tu huko.
So ma phone call zake zimeanza kuleak.
Mm.
So alitago dem ugly as fuck, alafu nini tena jo. Yeah. So mnachukuaje jo?
Huyo dem, hebu nionyeshe picha ya huyo dem ndio ni comment.
Yeah, hebu tumuone.
You guy, unajua huyo dem eh.
'Cause GloRilla siwezi kudanganya.
Eh.
Pia mi sionagi akiwa msupu.
Ni mgani huyo?
Mm.
Siko ubaya but
Who that?
Hebu acha nione picha yake you guy. Inaweza kuwa ni dem kitu ila mmhate tu. Mm.
sijui kwa nisifindigi akiwa supu.
Ah, you guy, huyo si mwagli, acheze chini.
Okay, si muugly but sionagi akiwa supu hivo.
Eh. Ah, you guy. Kwanza hizo Chinese sexy eyes you guy. Hmm?
You guy jo, watu wako na njaa.
Hii raia inatafuta visa.
Watu wako na njaa hii Nairobi jo.
Njaa gani? You guys ni msupa. Hmm?
Okay.
Naona kaka poa.
I think ni wase tu hubambika na light skin.
Jina ndio imenishtua. Jina ndio imenishtua. Ni gorilla, si ndio?
Sijasema ati ni yeah.
Ni gorilla? Oh.
GloRilla.
Ni GloRilla.
Oh. Oh, na mbona alijiita jina kaa hiyo cho?
Yeah.
Unajua watu wana confuse na gorilla. Hmm?
Guy naona guy akienda tu nini? Yeah, gym wiki mbili more. Hizo ni cubes.
Hmm?
Okay, I like fitness, eh? But spending muscles on women. I'm just saying.
Yes.
Aya, juu ka face kako poa, kabodi kako poa.
Si unakaona? Oh, two cubes.
I think
Mi kuna kitu mufind ikiwa off juu yake, sijui ni nini. Something mufind ikiwa off. Okay, siwezi sema ati ni kiatu, but na understand.
Mm. Yeah, juu. Mm.
Si dem muangalia alafu nasema ati ningekuwa US na niko na kitu naweza kupepeta.
Yeah. As in, I wouldn't attach ugly to her.
Yes.
Unacheki?
Yeah, hiyo najua.
I wouldn't use that.
Hiyo raia ilikuwa inamuenjoy tu because unajua kuna ile ugly. Unajua kuna ile ugly tunamezeaga jo. Ile mpaka jo body jo imekataa jo.
Yeah.
Ni cabbage imewekwa mguu plus na sura haiko. Juu unajua pia sisi watu weusi, kitu moja jo, mapua ikikam karibu na lips sana inakuwaga ni blunder. Kuna sometimes inakuwaga big inaangukia.
Yeah.
So you guy Vibe alikuwa ameandika Young Thug calls GloRilla ugly as fuck in leaked jail call. Then ikakuwa the latest leaked call from Young Thug's time behind bars during his RICO trial finds him disparaging Memphis rapper GloRilla. So aliandika, the call begins with Thugger calling the typer rapper ugly as fuck before Mariah tells him that some people believe she looks like Rihanna. Alafu Thug scoffs at the comparison, describing Glo as having a long ass bullshit ass wig and calling her skinny shit with a goddamn big ass forehead, big mouth. I'd not pursue her like at all. That shit ain't none. Sindio?
Mm.
Yeah. So GloRilla alibaki amerespond jo.
Mm-hmm.
Was quick to respond to the leaked insults, claiming that Young Thug called her repeatedly at one point to compliment her eyes. Afu, so GloRilla comment, mind you, this same nigger blowing my phone up to ask what color my eyes is.
Mm.
Yes.
No, so inakuwa ni raia imekuwa ikiomba vitu, ikiomba mechi
Yeah.
Ndio hiyo guy ndio nimeshtuka.
chini ya maji.
Unajua kuna raia wagana za ovyo, ni zile raia zikikataliwa zinaanza kuongea mbaya.
Mm.
Unajua kuna raia zikikataliwa na dem jo inakuanga ni personal.
So yeah.
Mm.
So alijitetea jo. So Young Thug akamwandikia akasema, Glow at Glow the official, first of all, I'm sorry to you for my words, and honestly, I don't think you're ugly at all.
Mm.
I was speaking from jail, having a hard time with life. I don't like bashing girls and hardly ever did. I'm sorry for you, twin. So raya zilikuwa like, unamuita twin na wewe mwenyewe ni sura mbaya. Sasa unasema yeye ni sura mbaya wewe. So ilimuita twin jo.
Young Thug na Young Thug.
Young Thug. But hii Young Thug jo, ilikuwa inaimba huko jela.
Mm. Mm.
Ilikuwa ina release records, you guy.
Na si katamnukia sana huku nje sababu inaonekana ameropokwa sana bana.
Ilikuwa ina
Ama si ametemwa sahi?
unajua saizi kuna nini? Yuko free. So yeah, wako free but ni snitching, you guy. I think hata kuna raya kwa zimetengeneza ka group ati yeye, Ghana na 669.
Oh.
Sijui ati inaitwa Rat Pack.
Mm. Tekashi.
The rat pack.
Yeah, you guys raya zili snitch mbaya jo. But
Rat pack you guy, eh?
Yeah.
mi lakini sikatagi. Mi nikiingia jela jo, jijueni jo. Mi ni member wa Rat Pack, you guy.
Mm.
Sasa unataka nini?
You guy unaenda kuimba mbaya.
Mm.
Unaniambia naweza pata freedom. The only details na nili kupatia ni ile. Okay. Alisema kirogo. Yeah, naweza kupeana. Lakini usiri pia yeye ndio sema gani za nipeana. You guys, so me na you, let's just stay away from crime, you guys. The only crime person hapa ni ira ya ghetto.
Muwaga nataka hivi, nataka hii generation ya wale watu wako karibu na Samuel.
Mm.
Tuko na mtu mmoja kama Young Thug.
Mm.
Nilikuwa State House. Msifikirie mimi ni mwenda simu you guy apeane tu iraya irudishe do ya Kenya.
Mm. Mm.
Yeah.
Jumu
Unajua Young Thug wa
You
shinda mbona
State House wewe?
guys, Gachagua is still doing that.
Yeah.
Gachagua is doing.
Yeah.
Hata nani, hata Moses.
Eh?
Moses Kuria hawezi bana eh.
Moses Kuria. Lakini hawajatoa siri yote.
Ah, ngoja ifike. Unajua saa haijafika nani? Nani hajaanza kuonyesha nini colors zake.
Nani?
Yeah.
Moses. Unajua tujafika huko ma 2027 Jan huko.
Juu unaweza taka mtu.
Ile alliance ataenda kama atakuwa in favor of, kama atakuwa anaonyeshwa favor na the ruling party ama the ruling coalition.
Nataka
Hiyo raia itaenda dirty.
Ataimba kuimba.
Ni Young Thug mwingine.
Watu watanini jo.
Yeah.
Tunaweza taka sana wanasiasa waanze kuimba juu ya madingo, unajua wanaimba tu wenyewe kwa wenyewe pale vile walikuwa naiba ama kitu kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
But raya za kawaida. But anyway alifanya poa ku apologize kwa dem juu si mwagli.
Yeah. Yeah, of course hiyo kuita madem ugly na nini nini.
Si fiti.
Kinaweza sema tu, I think mi nimekam nikafikiria what I find off about GloRilla waga tattoos zake. Mufi ilikuwa na tattoos mob sana.
Mm-hmm.
And it's something ile mu find like it comes to hizo stories za cultures, One of the cultures ile si understanding ya especially Black America, I think hata even white America, I think ni hiyo story vile wako obsessed na tattoos jo. Siku hizi unapata juu dem ako na tattoos kila pahali jo. Unaenda kunyonya kale kama titi jo, pata kama andiko tu RIP. Nini ni Tony, Tony something. Uko like, "Sasa Tony." Nashindwa, who's Tony? Your brother or your love?
Ama Mathare for me.
Acheki like, yeah, unajua like hizo unaenda kwa mapaja hivi, mapaja jo, unapata jo ameandika jina hapa, ameandika
Uko like unajua kibe.
Jina manzi wanaandika vitu zingine. Hata kuna dem alikuwa trend on X, sijui kama ulimcheki jo. Ameandika tu hapo karibu na senya finish hajo.
Okay.
Kapiga vile inafaa.
Nilishindwa hizi ni gani jo.
Alafu unajua okay, mi nikipata kitu kama hiyo siku inspired you guy.
Kill it.
Nacheki mlicheki ile raya fulani kuna kwa ile video raya black jo ikitatu kinembe jo. Shona gele raya uenda kutatua
Oh,
Alafu
alafu iko yeah.
are you nakuanga real? Yeah.
Mtu anacheza tu.
hata mimi nilikuwa nafikiria ni imbo, hata mimi nilikuwa nafikiria ni skit you guy.
Zi.
Mimi nilikuwa nafikiria ni skit kama za kina Kena.
Alafu raya inaendelea. Kwa sasa what if yuko na herpes you guy? Unaipata. Yeah, hiyo time unafaa kwenda pale juu umepiga hivi, umevaa kondom ya sura hivi.
Unaka raya welding.
Yeah, unakaa raya welding. Unafanya nini? Na tattoo kinembe.
Ai. Eh?
Unakata tutu hapo jo.
Eh.
Mi kuna zenye of course naweza tell maybe mileage for me. Najua kuna wasi wengi watakam to my attack. If I see za hapa maybe a small one ama nini, but kuna zenye ukiona unajua ai, kuna uratchet fulani hapa kama hapa, eh?
Ah. Kuna noma si kama
Na kuna ingine inakuanga maybe
Yeah.
ile juu ya haga.
ile juu ya haga na
Juu ya haga ndio.
Wacha tu rewind.
unaonanga a portion of it, yeah?
Ya, hapa kuna shida gani? Hapa kuna shida gani?
No, kuna zenye zinakuanga tu, unajua kuna zenye lazima ujiexpose, eh? Ndio sasa msiacheki. So
Lakini si hii hapa ni trending. Naona mademu wote siku hiyo tattoo ya hapa ina trend.
no, mademu wengi wako hapa,
Hii hapa ni kama ina trend.
but unajua tattoos are there to be wasi wa kuonyeshana.
Hiyo ile blanda ni ile arifu yangu jo from Umoja Massive. Alishaona juu ya haga, ile uko juu ya haga. Haya, alienda kaondoa jo akaona Yusuf jo. Dem alikuwa ameandika jina ya ex Yusuf.
Wapi? Kwa haga.
Sasa alikuwa apiga dogi jo. Alimalizia jo hata hawakubonga.
Uko sure ni Yusuf mtu? Unajua kuna watu waachilia tu Yusuf.
Yeah, kuzinza kwa ni mshuto.
Zi.
Yeah.
Yusuf si ni jina ya msee you guy. You guy ukiona hii hata akwambie ni mshuto, akwambie no niliweka hapo sababu ya kushuto, naambia hapana.
Hiyo tutataka kujua ni nini.
Hii ni raha yangu ya umo you guy. Ah, ilikuwa inakatia hiyo dem, haikuwa na rada.
'Cause mimi najua vile
Lakini mi hizi ni.
Ilikuwa hapo juu ya haga. Kuna hiyo inakuwaga juu ya haga ile ukiwa dogi sasa unaisoma mtu wangu.
Yusuf hawezi nijalisha mimi.
Eh? Eh. Huwezi ogopa Yusuf?
Haizi. He's not there.
Are you guys, si shida ni ukishamaliza ndio sasa utakuwa na maswali.
You guy unaweza ondoa yenye, eh? Eh. Eh, sina kwambia alimaliza akachanganyikiwa.
Cheki, utakuwa yani alikutomba mpaka ukaweka tattoo. Sasa mimi yangu naweka lini? Nacheki. Siwezi weka yako. Then mnakosana. But vile ira imeanza hiyo story ya kuweka tattoo hapa kwa thigh, you guy. Nimeshindwa kwani sasa umeamuaje jo? You guys unajua ni dem gani tunamjua? The most famous girl iko na tattoo hapa apart from Vera.
Vera. Vera.
Siku hizi ni kibao.
Siku hizi ni wako wengi you guys. Kuna hata Keranta ako nayo hapa.
'Cause sasa mi nasema hivi, most of our madem wenye mi wana sijui news zao zimekuwa released, hawakosangi hizo.
Juu siku hizi ni kama wote. Unaona hii ya thigh hapa hivi?
Most of them.
Mademu wengi sana wako nayo.
Most of them.
Eh.
Check hizi ati sijui wao wameanikwa. Even those split few seconds zenye mi ucheki. One thing that is you iwaga common na wao, they have these like tattoos and nini.
Kwa thighs.
So
Unajua, 'cause mimi nimeshindwa sasa mmeamuaje, kumeamua kunini kufufua beef fulani ile inasemekanaga iko nini ilikuwa na beef jo. Si unajua jo. Ila yetu jo inaitwa Cardiff Cairo you guys.
Oh.
Oh.
Haukumbuki?
Oh, nimekumbuka huyu jo. Shera Imani. Hey, hii yake jo.
What happened to her?
Hii yake jo.
Si mafali zake zilitoka you guy.
Hii si lazima alikuwa alichorwa akiwa na ngodha, si ndio?
Yes, kako hapa tu.
Hebu nicheki.
Ni nini jo hiyo?
Kako hapa, kako hapa. Kako hapo.
Shera Imani, ya Shera Imani ni kubwa manze, hii yake ni big, ni kaa thayo yote.
Ah, okay.
Ni kaa thayo yote jo.
Yeah, so you guy anajua.
Okay.
So Shera Imani kwani alikulaga moto na wewe ama nini hiyo?
Zi, si unajua nini? Kuna raya zinasemaga ati kuna raya uteta
Mi sema watu wasichorwe. Mi naona, to my opinion.
Ah.
ati mwaga na beef na ile raya ingine. Unajua vile nilisemaga raya ikipatiwa pesa ya gari lazima ibaki Imedeliver gari.
Kuwa accountable, yeah.
Yeah.
Oh.
So kuna raya zilikuwa
Utakuwaje na beef na ulimpatia interview guy?
Aziz, unajua raya zinataka gati ukipatia msee interview, hata akienda con kila mtu uko nje, juu ulimpatia interview unafaa kuwa somehow loyal to them.
Mm. Ah. Ah. Mm.
Mi unajua sinaga ujinga.
Mm. Oh.
Mi just cause nimekupatia interview siende kuiba pesa za watu.
Mm.
Yeah, patia mtu akikupatia pesa ya gari, we patiana gari jo.
Mm.
Sikuwe pena tena pia ni story.
Ah, lakini hapo naye Shera angeachana na Shera jo. Shera waga kanaweza mbaya.
Ah, like wase usema ni yali Shera ndio alimtoka.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh, lakini sasa unajua after chain imbo. Si unajua ile chain hakumbaia.
Alisema which chain?
Mm?
Anye mademu ati which chain?
Eh, yuke anajua alipima alimpeleka majuu akamwambia apime ya 3 chwani and then akachukua vida.
But udem, unajua kitu moja, hiyo place nilikuwa naona nani alikuwa na confidence hiyo boy inakuwaga low sana.
Mm. Then akasema treat your girl. Mm? Mm. Mm.
Yeah. Siku hizi sijui naona ni kama ameanza kutulia, which is better. Mi ni hard nione nini cause alikuwa anabeba go dem na private jets.
Ametulia kabisa. Ametulia. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Walikuwa na fly like coast, wanaenda hao wawili peke yake.
Mm.
Yeah, mimi.
You guy walikuwa na choose.
Au mwenyewe usemaga tu wasapere wana understand do.
Sijaisahau.
Mm.
Higa hiyo peke yake.
You guy wasapere wa kitambo.
Hiyo peke yake inaonyesha tu wasapere amu understand do hii.
Wasapere wa kitambo ndio walikuwa na understand do. Wale walikuwa wanapata buda ako na 40 million ndio na ako na akala. Nakwambia mimi niharibu pesa. Ai, nani haribu? Unashinda huyu buda anaongea.
Yeah, jo, cause
Unajua naonaga mtu anakula chips. Nashindwa unanunua chips namna gani? Na raia iko na milioni.
yeah. Yeah, cause hiyo story, cause ikuwa inafanya nashindwa ni nini.
Oh, you guys, si mimi naona tu alikuwa na mtreat fit you guy.
Yeah. Ah, you guys, jo.
Kama yeye alimpeleka India you guy first class. Hiyo sisi kama wapenzi watazamaji tulifuata the journey all the way to Mumbai.
You guys, jo, mimi nilikwambiaga.
Hiyo nyumba inaitagwaje you guy? Najua unaijua.
Taj Mahal ama?
Yeah, Taj Mahal umeipata.
Rapture wagana detail.
Hashtag Taj Mahal.
You guys, jo.
You guy alipelekwa mpaka kwa hiyo keja.
Yeah.
Hey, alipelekwa kwa hiyo keja mtu wangu na akaingia ndani.
Okay.
Iko ati ni jokes. Ilikuwa live on Insta.
Nakaingia pia.
Ilikuwa sisi sasa unajua sisi tulikuwa tunaitwa brokies. Show the brokies the life I'm giving you. You guy tunaoneshwa.
Yeah.
So uko Taj Mahal.
Tuko Taj Mahal. You guy anasema kuna room mmesahau kuingia hapo.
Yeah, ni baba Taj Mahal. Hiyo pia unajua naambia place. So the next time kibonga na dem yako, naambia Taj Mahal. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.